And to preach the word.
Na kulihubiri neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now I want to tell you,
Na nataka kuambia,
in the first service we talked about people who are here and they have eaten the cash for Bible.
katika ibada ya kwanza niliongea kuhusu watu ambao wako hapa na wamekula pesa za kununua Biblia.
And I am sure I have several here.
Na ninajua nina wengi mahali hapa.
Please, I did not come here to condemn you.
Tafadhali sijakuja hapa kukuhukumu.
Can I see your Bibles in the air?
Ninaweza ona Biblia zenu hewani.
Please.
Tafadhali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Where is your Bible?
Biblia yako iko wapi?
I don't want to see you
Sitaki kukuona
because I don't want to shame.
kwa sababu sitaki kukuaibisha.
But where is your Bible?
Lakini wapi Biblia yako?
Where is your weapon?
Wapi silaha yako?
The Bible calls every believer a soldier of Jesus Christ.
Biblia inaita kila muumini askari wa Yesu Kristo.
Can you read for us? 2 Timothy chapter 2 verse 3. Hallelujah. Are we going together?
Watimotheo, tunaenda pamoja. Watimotheo wa pili fungu la pili mstari wa 3. Biblia inasema ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Endure hardness, therefore, as a good soldier of Jesus Christ.
Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo.
How can you call yourself a soldier yet you don't know how to handle your weapon?
Utaitwaje askari wa Yesu Kristo kama hujui kutumia silaha yako?
Tell your neighbor, if you don't know your Bible, you are a powerless soldier.
Ambia jirani yako kama hujui Biblia yako, wewe ni askari ambaye ana nguvu.
You can imagine the enemy will come and strangle you dead.
Unaweza fikiria adui atakuja na akunyonge ufe.
That is why Christians in church are being strangled by demons and they can do nothing about it because they don't know the word of God.
Na ndiposa Wakristo hapa kanisani wananyongwa na mapepo kwa sababu hawezi fanya kitu kwa sababu hawajui neno.
The reason is not because your pastor did not pray for you. It is because you don't know the weapons of warfare and the righteousness which God has given unto you.
Sababu sio ya kwamba mchungaji hajakuombea, bali sababu ni ya kwamba hujui silaha zako za haki.
The Bible is complete.
Biblia iko wazi, iko kamili.
And there is nothing lacking in the Bible.
Na hakuna kitu kinakosekana katika Biblia.
Everybody needs to take the completeness of the Bible very seriously and embrace it.
Kila mtu anapaswa kuchukua ukamilifu wa Biblia vizuri sana.
Isaiah 54:17 says,
Isaia 54 mstari wa 17.
no weapon fashioned, formed against me shall prosper.
Hakuna silaha iliyotumwa kinyume changu itafaulu.
And the continues and says, and every tongue that speaks against me to condemn me, I will condemn it.
Na inaendelea kusema, na kila ulimi ukujae kinyume changu
Who? Who? Who will condemn it?
nani ataihukumu?
Why?
Mbona?
Because it is my heritage
Kwa sababu ni
as a son of God, as a child of God.
kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Mungu.
Now, when you don't know that,
Sasa wakati hujui hayo, huwezi muogopesha shetani.
you cannot scare the devil. He will slap you like a baby
Atakuweka kofi na akupige teke.
and they kick you out. But most of you don't know where it is.
Na wengi wenu hadi hawajui mahali ilipo.
And that is not the only word.
Na hadi hiyo sio neno peke yake.
Revelation chapter 12 verse number 11 says,
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11.
they overcame the devil
Walishinda shetani
by the blood of the Lamb of God
kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu
and through the word of their testimony.
na kupitia neno la ushuhuda wao.
And continue there.
Na
They did not do what? You guys.
And they loved not their lives unto the death.
That is, don't be memorizing half verses.
Hawakupenda maisha yao mpaka kifo. Usikuwe unashika katikati, shika yote.
Memorize the whole of it. They loved not their lives unto death.
Hawakupenda maisha yao hata kufa.
And that's why in the first service we said we are not afraid of death.
Na ndiposa nilisema katika ibada ya kwanza hatuogopi kifo.
Maya tarika bokozeke. Tell your neighbor, When you have Jesus, you are not afraid to die.
Ukiwa na Yesu, huogopi kufa.
Paul said, for me to live is
Paulo alisema kwangu kuishi ni Kristo na
Christ. For me to live is Christ.
Kristo, na kukufa ni faida.
Listen to me. Let us read there first. For me to live is Christ.
Kristo.
Why? Is the hope of glory.
Kwa sababu yeye
He is my life and my salvation.
ndio maisha
He is my grace.
na yeye ndio neema yangu.
He is the grace that I need.
Yeye ndiye neema ninayohitaji.
He is the unmerited favor.
Yeye ndiyo kibali.
I did not do anything good to qualify.
Sikufanya kitu chochote kizuri.
So when I live, it is because of Christ.
Sasa ninapoishi kwa sababu
Hallelujah. When I die, it is great gain.
ninapokufa faida kubwa,
Because I have access into an eternal world.
kwa sababu ninaweza enda kwa dunia ya milele,
And this eternal world is divided into two.
na dunia hii ya milele imegawanyisha kwa mara mbili,
That's why it calls an eternal state.
na ndiposa inaitwa
Eternal state. Hali ya umilele.
hali ya umilele.
You can choose to go and live with God in heaven.
Unaweza chagua kwenda kuishi na Mungu hapo mbinguni,
And you can choose to die in the rot in hell.
na unaweza chagua kukufa na kuishi jehanamu.
And I doubt whether there is rotting of the spirits.
Na inashuku kama kuna kuharibika kwa nafsi,
They burn. They burn.
wanachomeka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So, dying is not to be feared.
Sasa kufa sio kwa kuogopwa,
It is a translation to glory for the believer.
ni kupelekwa kwa utukufu kwa muumini.
For anyone who believes, to die is gain.
Kwa yeyote aaminie, kukufa ni faida.
But I taught the first service that I am not going to die prematurely. And I want you to confess the same. I will not die prematurely.
Amen.
Because I am not fearing death.
Kwa sababu siogopi kifo.
I am ready to die when I have finished my work
Niko tayari kukufa baada ya kumaliza na kazi yangu.
and my assignment. My brother, you have a divine assignment.
Ndugu yangu una kazi.
My sister, you have a divine assignment.
Dada yangu uko na kazi.
You have to do it.
Ni lazima uifanye.
Who said you will die?
Nani alisema utakufa?
Tell them yes.
Ndiyo.
But after I finish all this stuff that God has called me to do,
Lakini baada ya kufanya kazi yangu ya utauwa,
there are people who are dead, I am going to raise them to life.
kuna watu ambao wamekufa nitawafufua.
There are people without legs, their legs must grow in the name of Jesus.
Kuna watu ambao hawana miguu, lazima miguu ime.
There are people with eyes, they must see in the name of Jesus.
Kuna watu lazima waone katika jina la Yesu.
And after I have done my duty, I am ready to rest.
Na baada ya kufanya kazi yangu niko tayari kukulala.
Not when I have not fulfilled it.
Sio baada, sio kabla.
So tell your neighbor, I denounce, I refuse to die before my time.
Sasa ambia jirani yako, ninakataa kukufa kabla ya wakati wangu.
Listen to me. When you make that confession,
Nisikilize. Ukitubu hayo, ukikiri hayo, ukikiri hayo,
Kiri, when you make that confession, it affects your generation.
inaangalia pia kizazi chako.
I want you to say again, I refuse to die before my time.
Ninakataa kukufa kabla ya wakati wangu,
And even my generations will live to their fullness in Jesus' name.
na hata kizazi changu kitaishi kwa ukamilifu katika jina la Yesu.
Listen to me.
Nisikilize.
When you confess like that, a shield of angels
Unaposema hayo, ulinzi wa malaika linakujilia,
comes upon you, as the Lord has commanded them to take charge of you wherever you go.
kwa sababu malaika mahali popote uendapo.
We don't command angels to come.
Hatuiti malaika kukuja,
They are commanded to come by God
wanaambiwa waje na Mungu tunapoliitia jina la.
when we call upon the name of the Lord. That's why the Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Ndiposa Biblia inasema yeyote aliitiaye jina la Bwana
Why does salvation come so fast when you call Jesus?
wokovu unakuja haraka aje? Mbona? Kwa sababu
He assigns angels to surround you.
anaita malaika wakuzunguke.
That is why the name of Jesus
Ndiposa jina la Yesu
is a name above every name.
ni jina lipitalo majina yote,
At that name, every knee must bow.
na kwa jina hilo kila goti litapigwa.
Every tongue must confess of things in heaven, things on earth, and things under the earth
Kila ulimi utakiri wa vitu na vitu chini ya dunia ya kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana tu.
Do you know what?
Unajua nini?
There are many in the world who have failed to confess and to accept Jesus.
Kuna watu hapa duniani wameshindwa kumpokea Yesu, wamemkataa.
Wamekataa. Praise the name of the Lord.
Amen.
But the times and seasons
Lakini nyakati na majira ambayo tuko
that we are in do not permit anyone to live without Jesus.
haikubalishi yote kuishi bila Yesu, kwa sababu ukikufa bila Kristo huwezi.
Because when you die without Christ, you cannot enter heaven. Know that very well.
Hata wale ambao hawajaokoka wanajua hayo vizuri.
One man called me to make his last confession,
Mtu mmoja aliniita afanye kukiri kwake, ambaye alikuwa Muislamu, na akaniambia hakuna kitu kibaya.
who had been a Muslim before. And he told me, there is nothing wrong if I receive Jesus before I die. I have been a Muslim all my life, but I want you to lead me to Christ before I die.
Nimekuwa Muislamu maisha yangu yote, lakini nataka unipeleke kwa Yesu.
I don't want to die and rest in the hands of demons.
Sitaki kukufa na nikae kwa mapepo.
It is better I confess now so that I can be sure if I die, I will face Christ the first person,
Ni heri nikiri sasa hivi, ndiposa nikuwe na hakika ya kwamba nikifa nitapatana na Yesu wa kwanza, kuliko kupitia maisha yangu, kwa sababu nilimkataa Yesu.
other than facing the other life, because I rejected Christ. And he taught me, we say in our book
Na akaniambia, tunasema katika Quran ya
that Isa bin Maryam is coming again.
anakuja tena,
And I don't want him to find me in the grave while I did not receive him.
na sitaki anipate katika kaburi wakati sijampokea.
He received Christ and he died.
Alipokea Yesu na akafa.
Where did he go?
Alienda wapi?
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Yeyote alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Do not wait until the point of death to receive Christ.
Usingojee hadi wakati wa kukufa ndiposa umpokee.
Receive Christ now while you are alive and kicking,
Ni mpokee Yesu sasa hivi wakati unaweza pumua,
so that you can also help us to kick demons around.
ndiposa tusaidie kugonga mapepo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ask your neighbor, are you ready
Uliza jirani yako, uko tayari kwa kukuja kwa Bwana?
for the coming of the Lord? Blessed is the man who reads the book of Revelation.
Heri yule asomaye kitabu cha Ufunuo.
If you need more blessings in this generation,
Ukitaka baraka nyingi katika kizazi hiki, soma Biblia.
study the Bible. Make sure every day you read one chapter in the book of Revelation,
Hakikisha umesoma kifungu kimoja katika Ufunuo,
because there are 7 blessings attached in that book.
kwa sababu kuna baraka 7 zilizo ndani ya kitabu hiki.
Let's begin with the first one quickly.
Wacha tuanze na cha kwanza haraka.
The first blessing is found in the book of Revelation chapter 1, verse number 3.
Baraka ya kwanza kwa katika Ufunuo wa Yohana wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema,
are you there?
ndio
Are we together?
tuko pamoja.
Tell somebody 7 blessings of the Revelation.
Ambia jirani yako baraka 7 za kitabu cha wa Yohana.
Tell your neighbor you need these blessings.
Unahitaji baraka hizi.
Read this book and you will be blessed.
Soma kitabu hiki na utabarikiwa.
The Bible says, blessed is he that reads and they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand.
Ufunuo wa Yohana wa kwanza mstari wa 3, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
There is nothing good in reading the Bible, reading the book of Revelation, and you fail to keep the words written therein.
Hakuna kitu kizuri kama hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kibaya kama utakosa kusoma kitabu hiki na ukose kukishika.
There is nothing bad like reading this book and failing to keep whatever is written therein.
Hakuna kitu kibaya kama kusoma kitabu hiki na kukosa kushika kilichoandikwa.
Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. It is like a soldier who goes to a training ground.
Ni kama askari ambaye anaenda kujitayarisha,
They are trained out to fight in a battlefield.
Wanafunzwa vile ambavyo kupigana katika vita,
They are trained how to handle the weapons and their guns.
wanafunzwa kutumia silaha zao na bunduki,
And when they go to the battlefield,
na wakienda katika vita wanaungana na adui.
they join the enemy. What have they done?
Wamefanya nini?
Where did you even become a soldier?
Umekuwa askari kwa sababu ya nini?
That is why the Bible says, do not entangle yourselves with civilian affairs.
Ndiposa Biblia inasema usijishikanishe na vitu vya raia.
Once you become a soldier, you are a soldier always.
Unapokuwa askari unakuwa askari kabisa.
If you are a soldier of Jesus Christ, become a soldier of Jesus every time, everywhere.
Kama wewe ni askari wa Yesu, ukuwe askari kila mahali, kila wakati.
Let me give you another story.
Wacha nikwambie hadithi nyingine.
One time,
Wakati mmoja nilienda South Africa.
I went to South Africa. And you see, when you're in a foreign land, you think that nobody knows you there.
Na ukienda katika mahali ambapo hujulikani unasema ya kwamba hakuna mtu ananijua hapa.
And this time, I was not the one who was discovered. I am the one who discovered somebody.
Na wakati huu sio mimi nilipatikana, bali ni mimi ndo nilipata mtu.
And this person is a renowned born-again person in Kenya.
Na mtu huyu ni mtu ambaye ameokoka sana hapa Kenya.
But I found them in a compromising situation.
Lakini nilimpata kwa hali ambayo haifai.
Listen to me.
Nisikilize.
Become a serious soldier when you are in America, in Kenya, Tanzania, Uganda, and wherever you go, there is no hiding place for a believer.
Kuwa balozi mzuri wa Yesu Kristo mahali unapoenda, iwe Marekani, iwe Tanzania, kuwa balozi mzuri.
If we send you to preach the gospel in Tanzania, don't become an immoral person in Tanzania because they don't know whether you are born again.
Tukikutuma pale Tanzania kuhubiri Injili, usikuwe mtu wa kuzini kwa sababu hawakujui.
This person had been sent on a mission to preach the gospel in South Africa.
Mtu huyu alikuwa ametumwa katika misheni ya kuhubiri neno la Mungu pale Afrika Kusini.
But now the ladies there don't know whether he's born again.
Lakini wanawake pale hawajui kama ameokoka.
So he decided to relieve himself from his sexual desires.
Sasa akaamua ajisaidie katika tamaa zake za mwili.
Let me tell you one thing.
Acha nikwambie jambo moja.
Your sins will find you out.
Dhambi zako zitakupata.
Once you are born again, remain in that state until Jesus comes again.
Unapookoka, baki katika hali hiyo mpaka Yesu anaporudi.
Don't allow sin to creep into your life secretly.
Usiwache dhambi ingie ndani ya maisha yako kisirisiri.
Why am I saying this?
Mbona nasema haya?
Many people, when they have the opportunity to sin, they sin very seriously.
Watu wengi wakipata wakati wa kutenda dhambi wanatenda dhambi vizuri.
Especially in the dark.
Wakati kuna giza.
The dark is not in the evening when the sun is gone now, no?
Giza sio wakati ambapo jua limetua.
The dark means where people don't know you.
Giza ni wakati ambapo watu hawakujui, mahali ambapo hujulikani, ambapo hakuna mtu ananena ambalo unanena,
A foreign land where no one speaks your language, and in an enclosed place also.
na mahali ambapo pamefungwa.
That's a dark place. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are people who speak bad here.
Kuna watu ambao wanaongea vibaya sana.
Yani andumao moka. Yani kuna watu wanaongeanga maneno mabaya hapa. There are people who speak. Tunaita mafia ng'ombe ama ni yako? Which one is more bad? Yani kuna watu ukimfuata vile anaongeanga akikosewa. There are people, and now you know yourselves. And you know yourself, si ndio? But I want us not to be found in that state. The Bible says, let no corrupt communication proceed out of your mouth.
Biblia inasema usiache maneno yote mabaya yatoke kwenye mdomo wako.
If you can hear a Kamba woman release the tough words
Kama ukisikia mwanamke wa Mkamba akiongea maneno mabaya wakati amekosewa,
when they have been offended, or a serious Kisii lady who has been offended, when they start to release those tough words, you will find a hole to hide.
ama mwanamke Mkisii ambaye amekosewa akianza kusema maneno hayo, utatafuta shimo ujifiche.
Christians, I want to ask you by the grace of God,
Wakristo, ninataka kukuuliza kwa neema ya Mungu,
let the words which you speak mark you as a Christian.
wacha maneno ambayo unanena yakuwe ishara yako kuokoka.
I know you have heard a Kikuyu lady speak when they have been offended. Wacha kukaa ni kama hawaongeangi pale.
Ninajua umesikia mwanamke Mkikuyu akiongea ni kama
I lived in a plot where there was a Kikuyu lady.
niliishi katika nyumba ambayo kulikuwa na mwanamke Mkikuyu,
There is this lady who used to bring jiko kwa mlango.
na kuna mwanamke huyo alikuwa anaweka jiko kwenye mlango wake.
Where? Haujui.
So, if you are born again,
Sasa kama umeokoka,
even if somebody begins to cook at your doorstep,
hata kama mtu ataanza kupika karibu na mlango wako, jikusanye pamoja na umwambie nimeokoka na ninakupenda, naweza kusaidia, ninaweza kusaidia kupika,
gather yourself together and tell them, I am born again and I love you. Can I help you? Can I help you cook your meal? Piga Yesu makofi so that we can enter heaven.
ndiposa tuingie mbinguni.
Msaidie apike hiyo ugali amalize aende, atachanganyikiwa because they were just trying to push fingers into your nose
Kwa sababu walikuwa wanajaribu kukuweka mwiba mwilini, waone nini utafanya.
to see what you can do. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I know it is hard.
Najua ni gumu.
One time my brother was abused in a car, in a matatu.
Wakati mmoja ndugu yangu alitusiwa garini.
He was asked, what can you do?
Kaulizwa utafanya nini?
Unfortunately, he had trained for karate. So he decided to practice.
Shida ni kwamba alikuwa amefunzwa karate
And he broke someone's teeth.
na alivunja meno ya wenyewe.
I believe you are not that kind of a believer. When you have a valid point to beat somebody seriously, you do so.
Ninaamini ya kwamba wewe sio Mkristo ambaye akipata nafasi ya kugongana na mgonga vizuri.
Believers don't shed blood.
Wakristo hawamwagi damu, hawapigani,
They don't fight. They reserve themselves unto the day of the Lord.
wanajiweka kwa siku ya Yesu.
Jesus is coming.
Yesu anarudi, siku ya Bwana inakaribia.
The day of the Lord is at hand. When somebody offends you, contain your anger and tell the Lord, I thank you for saving me.
Mtu akikukosea, shikilia hasira yako na uambie Mungu asante kwa kuniokoa.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, the other time, the wife of my brother broke his a very nice phone.
Unajua wakati mwingine mke wa ndugu yangu alivunja simu yake nzuri sana.
Hii yangu si ya pesa mingi. But what does it profit you to slam this nice phone on the wall?
Sasa ni faida gani kugonganisha simu nzuri hivi kwenye ukuta?
This is a stone.
Hii ni mawe.
How has it hurt you?
Imekuumiza aje?
If somebody has offended you, sit down and talk.
Kama mtu amekukosea, keti chini mnene, muongee.
Don't break glasses in the house.
Usivunje vitu nyumbani.
Don't strike your cooker.
Usigonge mahali pa jiko.
Don't break glasses in the house.
Usivunje vitu nyumbani.
Don't break window glasses.
Usivunje dirisha.
You will the one, after forgiving that man, you will still go back to the shop and buy glasses again.
Baada ya kusamea huyo mtu utarudi tena dukani ununue zingine.
And you will still go back to call him sweetheart.
Na utarudi tena umuite darling.
Utanibaya kusimu. You broke it. Don't allow bitterness to creep into your marriage life.
Usiache machungu yaingie ndani ya ndoa yako.
Shake it off.
Achilia.
2021 is a year of shaking off every form of dust in your life.
Achilia kila vumbi ndani ya maisha yako.
Shake it off under your feet.
Achilia kwenye miguu yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Piga Yesu makofi. Blessed are the men that read this word.
Heri wasomao neno hili na wanalifanya.
They fulfill it. Now, when you read the Bible and it says, let no corrupt communication proceed out of your mouth. What does it mean?
Sasa ukisoma neno linasema kwamba
Ephesians chapter 4 verse number 26 says no. What does the Bible say? Don't speak false, corruptly.
usiongee maneno machafu.
Fulfill that word. Praise the name of the Lord.
Fanya maneno hayo, litimize.
Litimize neno hilo. Amena.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia Mkristo anasema huyo mtu ni ng'ombe sana, ni kweli tunaelewa amefanya mambo mengine ambayo imefanya unaongea hivyo, lakini nayo Biblia inasema nini? Inasema
Neno lolote ovu lisitoke kinywani mwako.
neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Mwe.
Na mtu ako na miguu mbili ya kutembea, wewe umemuona ameinama anakula nyasi. You know, it is a very bad abusive thing, by the way.
Ni jina mbaya sana.
Amen.
Amen.
Lakini hata kama anabehave kama ng'ombe, umemkamua maziwa. You know, some things are not making sense. Bwana asifiwe sana. Now, the second blessing.
Baraka ya pili.
The second blessing.
Baraka ya pili.
Hallelujah.
Amen.
The first blessing is reading the word and fulfilling it.
Baraka ya kwanza Ni kusoma neno na kulifanya, kutimiza, kuhakikisha kwamba umelitimiza.
Making sure that you practice that word. Let's go to Revelation chapter 14, verse number 13.
Ufunuo wa Yohana 4:14.
I hope we are running together. 13, verse 13, the Bible says, "And I heard a voice from heaven saying to me, Write, blessed are the dead which died in the Lord from hereafter. Yea, says the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them."
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Amen.
When a Christian dies, they only sleep and rest from their labors.
Mkristo anapokufa wanalala tu na kulala kutokana na kazi, kupumzika.
Zika. Praise the name of the Lord.
Amen.
They only rest from their labors.
Wanapumzika baada ya tabu zao.
That is not a permanent place.
Hiyo sio mahali pa kabisa milele.
Tell your neighbor, death is not a permanent place for the believer.
Kifo sio mahali pa milele kwa Mkristo.
So as I said as we started, don't fear death.
Sasa vile nilivyosema, usiogope kifo.
The second blessing is that when a believer dies in the Lord, hallelujah,
Baraka ya pili ni kwamba Mkristo anapokufa katika Bwana ni baraka,
it is a blessing because they will be raised together with him in the skies.
kwa sababu atainuliwa pamoja naye mbinguni,
According to 1 Thessalonians chapter 4, verse number 17 or 13 to 17.
kulingana na Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13 hadi 17.
The Bible says we shall not all sleep.
Biblia inasema sio sisi sote tutalala.
Hallelujah.
Amen.
1 Corinthians chapter 15, verse 51 to 55.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 51 hadi 54.
We shall not all sleep, but in the twinkling of an eye.
Hatutalala sisi sote, lakini kwa kufunga na kufumbua macho.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says, we who are alive,
Sisi tuliokuwa tunaishi
we shall not prevent them that sleep.
hatutawafanya wale ambao wamekufa, hatutawazuia waliolala,
Waliolala, waliolala. We shall not prevent them that sleep.
hatutazuia wale ambao wamelala
At the sounding of the trumpet,
kwa kupigwa kwa tarumbeta.
those who are dead shall rise up first.
Wale ambao wamekufa watainuliwa kwanza.
And it is specific. Those who are dead in Christ,
Na iko hasa ya kwamba wote ambao wamekufa katika Bwana ni wakuu, ni wakuu, watainuliwa wa kwanza.
they are senior. They are senior people. They will be raised first. Praise the name of the Lord.
Amen.
And they will be caught up together.
Na watapatana na
We who are alive and remain shall be caught up together with Christ in the skies.
sisi ambao tunaishi tutainuliwa pale juu pamoja,
And so shall we ever be with the Lord.
na tutaendelea kukua na yeye milele.
In other words, death is not an issue
Kwa maneno mengine, kifo sio kwa mtu ambaye ameokoka.
for a born-again believer. You die and you are sure that Jesus will resurrect you to himself.
Unakufa na una hakika ya kwamba Yesu atakufufua.
Hallelujah. Are you ready?
Uko tayari?
Don't fear death.
Usiogope kifo.
We say even when they call you to enter a plane, go there running.
Tulisema hata wakikuita uingie katika ndege, kimbia.
Hello? If they call you to enter an aircraft, don't fear an aircraft that it will fall from the sky. What?
Wakikuita upande ndege, usiogope.
Will you fear to go to heaven?
Utaogopa kwenda mbinguni?
Because it also involves flying.
Kwa sababu pia ni kupepea.
You go through the skies.
Unapitia pale hewani.
Did Elijah fear to go to heaven?
Elijah aliogopa kwenda mbinguni
When he flew with a chariot of fire.
wakati alienda na kacha la moto.
Why are you fearing to die? Why are you fearing the aircraft?
Mbona unaogopa ndege?
Fly with it and go.
Enda.
Praise the name of the Lord. Don't fear to take the gospel around the nation,
Usiogope kupeleka neno kwenye mataifa mengi,
the nations of the earth, because you fear to enter an aircraft.
kwa mataifa ya dunia, kwa sababu unaogopa ndege.
There is one preacher who turned down an offer to go to America because he does not want anything to do with an aircraft.
Kuna mhubiri ambaye alikataa kwenda Marekani kwa sababu hataki kitu chochote kinahusiana na ndege.
Unfortunately, that time there was an air crash which had happened in our country.
Shida ni kwamba kuna ndege ilianguka hapa Kenya.
And what happened was so disgusting that he could not go near the airport.
Na kitu kilifanyika kilikuwa kibaya sana ya kwamba hadi angekanyaga pale ambapo ndege zinawekwa.
Are you scared of death?
Unaogopa kifo?
If you fear death, you will not go to Nairobi town.
Kama unaogopa kifo, hautaenda pale mjini.
You will never go to Mombasa.
Hautawahi enda Mombasa.
You will never go to Kisumu.
Hutawahi enda Kisumu.
You will stay where you are.
Utabaki mahali ulipo
And you will even walk on the road. You cannot enter a piki-piki. When dicta, you walk.
na utatembea hata ukienda mahali popote, kwa sababu unaogopa gari.
And what happens to those who fear?
Na ni nini kinatendeka kwa ambao wana hofu?
Whatever you have been fearing will come upon you.
Kitu ambacho una hofu kitakujilia.
What you have been fearing. Ukitembea hapo kando kwa barabara, hutaki pikipiki, hutaki gari, unaenda town mguu, inakuja kukupata hapo kando ya barabara. Bwana asifiwe sana. Ingia gari, wacha na mambo na ulale ngorote. Kia ingia gari na ngorote hapo ndani. Kama ulikuwa na shida ya usingizi kidogo, don't fear, chukua kapilo, kanaitwaje? Shawl, jifunike na ulale. The Lord is in control, my friend.
Mungu anatawala.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
The third point
Ya tatu, baraka ya tatu
about the blessedness of the book of Revelation.
kuhusu kubarikiwa kwa kitabu cha Ufunuo.
I'm going to go faster now.
Nitaenda kwa haraka.
Hallelujah.
Amen.
Revelation 16, verse number 15.
Ufunuo 16 mstari wa 15.
The Bible says, Behold, I come as a thief.
Tazama naja kama mwivi.
Blessed is he that watches and keeps his garments, lest he walk naked and they see his shame.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake.
Jesus warns those in the tribulation. Praise the name of the Lord. Just before the battle of Armageddon.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Kabla vita vya Armageddon,
Jesus will come as a thief in the night.
Yesu atakuja kama mwivi.
Those who believe in Jesus will be blessed.
Watu ambao wanamwamini Yesu watabarikiwa,
Because even if he comes anytime, he will find you prepared.
kwa sababu hata akikuja wakati mgani utakuwa uko tayari.
You can imagine when Jesus comes and find you naked.
Unaweza fikiria kama Yesu arudi na kupate uchi.
What does this nakedness mean?
Uchi huu unamaanisha nini?
Say again. Unrighteousness.
Kukosa haki.
So nakedness si kutoa nguo. Haimaanishi hivyo. Don't interpret it like that.
Usiseme hivyo, usitafsiri hivyo.
Nakedness is a state of sin.
Kukua uchi ni kukua na hali ya dhambi,
Because the Bible says all things are open and naked before him. There's nothing you can hide from God.
kwa sababu Biblia inasema yote yako uchi na wazi mbele zake.
In other words, what the Bible means here is that God should not find you in a state of shame
Kwa maneno mengine, Biblia inasema Mungu asikupate katika hali ya aibu wakati bado unatenda dhambi, wakati bado unatenda mambo maovu, wakati unaona vitu vya watu uchi.
while you are still sinning, while you are still doing evil things, while you are still watching pornography. You know, these days it's a very bad time.
Unajua wakati huu ni wakati mbaya sana.
Young boys in class 4, class 3 and 5 are watching pornography.
Vijana wadogo darasa la 4 la 3 wanaangalia vitu vibaya.
I want you to be like a parent, everyone.
Nataka ukuwe kama mzazi.
When you see young children gathered somewhere with a phone, just creep in there slowly and you will be surprised.
Ukiona watoto wamekusanyika kuangalia simu, angalia uone.
It is not far.
Sio mbali.
Just in one of our estates around, children were caught in a house watching pornography.
Hapa kuna watoto ambao walipatikana katika nyumba wakionyesha watoto wadogo.
Little children. What does this mean?
Hiyo inamaanisha nini?
There are parents who don't know the importance of parenthood.
Kuna wazazi ambao hawajui maana ya kukua mzazi.
Why give your child that gadget?
Mbona umpe mtoto simu
And you know you have loaded evil stuff inside there.
na unajua umeweka vitu vibaya ndani?
You can be persecuted by the law.
Unaweza hukumiwa, unaweza hukumiwa
Prosecuted by the law.
kwa sheria na ufanywe ufe.
And sentenced to death. Not alive imprisonment only. Don't expose your children. Huyu msichana amechoka. Mpigieni makofi. Pokea a fresh anointing ya kuendelea kuinterpret. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So make sure that you control the stuff your children watch.
Sasa angalia kwamba umeona vitu ambavyo watoto wao wanaangalia.
It is not an offense to tell your kids, go to sleep.
Sio kosa kuambia mtoto wako ende ukalale.
Hello?
Hello.
It is not. Enda ukakome. Go to sleep.
Ende ukalale.
Because there is something you want to watch and it might be compromising for them.
Kwa sababu kuna kitu nataka kuona na ni kibaya kwao.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Listen to me, parents.
Nisikilize wazazi.
The children who are in primary level up to Form 4,
Watoto ambao wako katika darasa la kwanza hadi la chuo kikuu,
I advise you to control them like little children.
ninakupa masharti. Watawale kama watoto wadogo.
Hebu kuja hapo unisaidie, najua hata interpret vizuri. Kuja. She's a teenager. I advise you to control them like little children. Thank you, Blessing. Kuja unipatie high five.
Naomba ukapate kuwaweka
Credit. Na kuna zingine inaitwa buying your child these expensive gadgets is not an expression of love.
vizuri.
It is an expression of destruction.
Kumnunulia mtoto simu za bei ghali si kusema kwamba unampenda.
You are going to make them miss heaven.
Ni ishara ya kufanya mtoto wako apotoke na umfanye akose mbingu.
And when they are grown up, they will blame you.
Na watakosa mbingu, na wakikosa watakulaumu wewe watakapokuwa wakubwa.
Right now, when you are helping them, they may not understand. But in a few years to come, they will say, Mommy, high five. You helped me.
Sasa hivi unapowasaidia watoto wako hawawezi wakaelewa, lakini wakati watakapokuwa wakubwa watasema kweli dadi, asante.
Right now, I know I'm not a sweetheart to my daughters. I am not a sweetheart to my daughters right now.
Mimi najua si mpenzi wa wasichana wangu kwa sababu mimi nilitoa WhatsApp.
Because I deleted WhatsApp. To boyfriend, tuko kwa inbox. Tuko hivi. Ni aje cutie?
Wavulana wanawatafuta kule kwenye mitandao
And your daughters will miss heaven just like that.
na watoto wako watakosa mbingu tu.
Your young men will miss heaven because of WhatsApp.
Vijana wadogo watakosa mbingu kwa sababu ya WhatsApp na Facebook.
And Facebook has broken many families.
Imevunja ndoa nyingi.
If we can use the tools, the social media tools to preach the gospel, the better.
Ikiwa tunaweza tukatumia mitandao kuhubiri Injili, na hapo ndipo tunapotumia sasa.
And that is what we are using right now. But there are other people in Facebook who are waiting for your daughters to entrap them.
Na kuna watu wengine wako kwa mitandao ya Facebook wanangojea watoto wako waweke kwenye mitandao.
In this Facebook, I have seen all the kinds of Illuminati guys coming inbox and ladies tell me we can make you a preacher with a name, fame, and money.
Katika mitandao ya Facebook nimeona watu wa Illuminati wananijia kwenye inbox yangu, wananiambia naweza nikakufanya mhubiri mkubwa.
Some of them are from my local village where I come from.
Na wengine wanatoka ushago kule kijijini kwetu nilikotoka.
They have joined the Illuminati. And I took them to hell with your Illuminati.
Lakini kawaambia mwende kuzimu na Illuminati.
Jesus is the Illuminati I know.
Yesu ndiye yule
He has illuminated my life.
amewasha nuru na sikosi chochote.
And I lack nothing. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana.
The Lord is my shepherd.
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa chochote.
I shall not want. Hallelujah. Even when I walk in the valley of death, in the shadow of death, He is with me.
Haleluya. Hata ninapotembea kwenye bonde la ako pamoja nami.
Cannot leave me. What shall separate you from the love of God?
Nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu?
Is it money?
Ni pesa?
Is it fame? Is it name?
Ni kuwa na jina?
Please, don't destroy our kids.
Ni umaarufu? Usiharibu watoto wetu tafadhali.
Help them and they will appreciate in a few days.
Wasaidie na watakushukuru wakiwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Now as we wind up, thank you.
Tunapomalizia,
Thank you, my dear, because of coming to rescue Blessing.
asante.
Blessing is a preacher of the word.
Blessing ni mhubiri wa Injili.
One time we went to Mombasa and she preached to two Muslim men who listened to her as she was preaching. She was around 13 years.
Aliwahubiria tukua kule Mombasa
In a crusade, we gave her only 5 minutes to testify.
katika mkutano wa hadhara pale nje, na ikawa Injili.
And it became a gospel. And the two men came and knelt down.
Na hao wanaume wawili wakapiga magoti
They were prayed for.
wakaombewa.
You can imagine the conviction they had.
Ni vipi walivyohisi moyoni mwao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So God has put good things in our children. Let us not destroy them.
Mungu ameweka vitu vizuri ndani ya watoto wetu, tusiviharibu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are in the third blessing, right?
Baraka ya nne.
So Jesus is warning you to avoid shame. Shame. Don't ashame the gospel. Don't be naked.
Bwana Yesu Kristo anakutia tahadhari usipatikane ukiwa uchi.
The fourth blessing in Revelation chapter 19.
Baraka ya nne Ufunuo 19,
We will not explain in deep.
sitaelezea kwa undani sana.
Hallelujah.
Ufunuo 19
Verse number 9, Revelation chapter 19, verse number 9.
mstari wa 9.
The Bible says, and he says to me, write, blessed are they which are called to marriage supper of the Lamb. And he says to me, these are the true sayings. Hallelujah.
Mstari wa 9 inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
The marriage supper between the Lamb and his bride, the church, will take place in heaven.
Chakula cha mwisho watakachokula wanaharusi, mwanandoa ambaye ni Bwana Yesu Kristo na wale watakaoolewa ambao ni kanisa, utafanyika katika mbingu ama itafanyika mbinguni.
God's people from all ages will be invited there to celebrate.
Watu wote walio walokole kutoka sehemu zote za dunia watakusanyika pale.
Ask your neighbor, will you be among the number
Hebu geukia jirani yako muulize, utakuwepo?
of those who will be in the marriage supper of the Lamb in heaven?
Utakuwepo katikati ya wale ambao watakuwa kwenye harusi ama karamu ya mwisho?
Tell your neighbor, blessed are they who take part
Mwambie jirani yako, amebarikiwa yule aliyealikwa kwenye karamu hiyo, katika karamu hiyo ya mwanakondoo.
in the marriage supper of the Lamb. That means they will have been raptured.
Hiyo ni kumaanisha kwamba watakuwa wameshanyakuliwa.
Pigia Bwana makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
In other words, blessed is he who takes part in the rapture.
Kwa maneno mengine, amebarikiwa yule ambaye anashiriki
You will enjoy the marriage supper of the Lamb in heaven.
kunyakuliwa, kwa sababu yeye atakuwepo kwenye karamu ya mwanakondoo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I know we have many preachers in the house.
Najua tuna wahubiri wengi katika nyumba,
Very soon we are going to allow every preacher here to explode at this altar.
na hivi karibuni tunaenda kuwaruhusu wahubiri wote walipuke.
So Pastor Peris, you are recovering completely and will allow you to minister at this altar.
Mchungaji Peris, unaenda kupona kabisa na tutakuruhusu kuhubiri hapa katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name, we also are blessed to have our pastor, who is my associate pastor,
Na tuna mchungaji wetu, ndiye mchungaji ambaye tunasaidiana kazi ya Mungu, Mchungaji Beki Rebeka Mwema.
Pastor Becky, Rebecca Mwema. She has been ministering on this altar.
Amekuwa akihudumu madhabahuni hapa.
Your reward is coming.
Yaani kulipwa kwako kwaja.
You cannot toil in God's kingdom in vain.
Huwezi ukafanya kazi ya Mungu bure.
God is about to release his reward.
Mungu yuko karibu kuachilia baraka zake na malipo yake.
Here, there is a better one in heaven.
Kuna malipo mazuri mbinguni, thawabu yaja.
Praise the name of the Lord. We have to enjoy the blessings
Na baraka zingine ni hizi
of listening to our preachers.
za kuwasikiliza wahubiri ambao wako katikati yetu.
Hallelujah. In the kingdom of God in heaven, there will be feasting.
Amen. Na kule mbinguni kutakuwa na karamu nyingi sana.
So even if you have been offended here in the world, people are going to feast in clubs to eat meat and eaters of the flesh, rioters of the flesh.
Na hata kama umekosewa watu wakaenda kula nyama kwenye maklabu na mapombe na nini, usijali.
You feel that like the Christianity is boring. It is not.
Na unaanza kuhisi moyoni mwako ni kama Ukristo ni ujinga ama ufala fulani.
On 25th, we are here and we ate one God.
Lakini sisi kama Wakristo tuliketi hapa tukala mbuzi mzima pamoja.
And we are going to have many celebrations here before Jesus comes.
Na tutakuwa na sherehe nyingi kabla Yesu hajaja.
In April, we are going to have a wedding of our brother Anthony here.
Mwezi wa 4 tutakuwa na harusi ya ndugu yetu Anthony hapa.
Anthony is getting married to a lady called Milka.
Na Anthony anamuoa msichana anaitwa Milka.
They came to visit here sometimes.
Kuna wakati walitutembelea hapa.
Today I said I would announce with their absence because he's still at work.
Na leo nilisema nitatangaza kwa sababu bado yuko kazini.
We are going to celebrate that marriage the same way we will celebrate also in heaven.
Lazima tutasherehekea harusi hivyo vile tutasherehekea mbinguni.
Let us not be foolish.
Kwa hivyo tusiwe wajinga.
We have a reason to celebrate Jesus.
Tuna sababu zote za kumsherehekea Yesu.
We have a reason to live well.
Tuna sababu zote za kuishi vizuri.
Wacha kulalia magunia kwa nyumba. Nunua godoro. Kuna watu wanaumwa na mbavu sababu godoro iliisha na hajui. But God wants you to live well.
Lakini Mungu anataka uishi vizuri.
You are shortening your life.
Unafanya maisha yako ya mafupi.
Alafu unasema niliteseka sana duniani na ulikula pesa na godoro. Vile tu watu wamekula pesa za Biblia. Wamekula mpaka za godoro. Hawajifuniki, wanavaa nguo nyingi ndio walale. Hawana blanketi. It is very bad.
Ni mbaya sana.
Love yourself.
Jipende jameni.
How can you love your neighbor if you don't love yourself?
Unawezaje kumpenda jirani yako kama hujipendi mwenyewe?
Hata akiomba kijiko utampatia mwiko.
Please help me.
Nisaidie.
Help the believers live well.
Saidia jirani, nataka ndugu aishi vizuri kama wewe ni ndugu.
Bwana asifiwe sana. Usiwe mtu unatafuta pesa uko na mamilioni kwa bank na huwezi nunua hata gari. Bado unatembea mguu, ati wasione kama uko na pesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
We need to enjoy here before we enjoy in heaven.
Lazima tufurahie hapa kabla hatujafika mbinguni, tufurahie.
When trouble comes, we overcome it in one accord.
Matatizo yakija, tunashinda kwa pamoja.
That is why we have unity in the spirit.
Na ndio maana tuna umoja wa roho.
To fight battles together.
Tupigane vita pamoja.
To carry one another's burdens.
Tubebeane mizigo.
When a brother loses a loved one, we stand with them.
Ndugu akipoteza mpendo wake tunasimama na yeye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kuachia mtu abebe mzigo peke yake. We carry one another's burdens.
Tunabebeana mizigo.
It is going to be a testimony in heaven.
Utakuwa ni ushuhuda mbinguni.
Jesus said, you visited me when I was sick.
Yesu alisema, ulinitembelea nikiwa mgonjwa.
Some are asking Jesus, when? I don't remember.
Unaanza kuuliza Yesu lini?
When you visited any of these little ones when they were sick in hospital, it is me you visited.
Wakati ulimtembelea yeyote katikati hao waliokuwa wagonjwa, ni mimi uliyenitembelea.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Haleluya, jina la Bwana.
When you went to encourage somebody who has lost a loved one, it is Jesus you were encouraging.
Wakati ulipoenda kumtia mtu moyo wakati alipopoteza mpendo wake, ni Yesu ulimtembelea.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Pastor Njuguna lost his mother,
Mchungaji Njuguna alipoteza mamake mzazi,
and we need to be a blessing to him before, so that he can give his mother a good send-off.
na tunastahiki kuwa baraka kwake ili wakati anapomuaga buriani.
He has been fellowshipping with us here since last year
Amekuwa akishiriki pamoja nasi hapa tangu mwaka jana pamoja na jamii yake,
with his family, and he's a pastor.
na yeye ni mchungaji.
When he came to reveal to me, he told me he has preached the gospel for 16 years
Alipokuja kuniambia mambo yake, alinieleza kwamba amehubiri injili kwa miaka 16 kama mwangalizi, kama mchungaji mwangalizi, na kanisa linaitwa Joy Celebration Center.
as an overseer with Joy Celebration Center. But now he has come to work with us.
Na sasa amekuja huku tutufanye kazi pamoja.
But
Lakini
as we continue to talk, he went home to visit the mother who was sick.
tulipokuwa tunaendelea kuongea, akaenda kumtembelea mamake mzazi aliyekuwa asikii vizuri.
That day in the morning, after they woke up and took tea, the mother fainted.
Walipoamka wakanywa chai pamoja, mamake akazimia na akaenda kuwa na Bwana.
She went to be with the Lord. Nobody knows the day nor the hour when Jesus is coming.
Hakuna ajuaye wakati wala saa atakapokuja mwana wa Adamu.
Let us be prepared. Let us be prepared.
Tujiandae.
Prepare yourselves.
Jiandae.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us go to the next point.
Twende kwa kipengele kingine cha 5.
When Raphael calls you to support Pastor Njuguna,
Wakati Rafael atakapokuita umsaidie, usimame na ndugu yetu Mchungaji Njuguna, fanya hivyo, kwa sababu tunapenda kusimama na mmoja na mwingine.
just do so. We are accustomed, we love supporting one another. The fifth blessing is found in Revelation chapter 20, verse number 6.
Baraka ya 5 katika Ufunuo 20 mstari wa 6.
The Bible says,
Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 6, neno la Mungu lasema
blessed and holy is he that has part in the first resurrection. On such the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him 1,000 years. 6, 20 verse 6.
20 mstari wa 6, neno la Mungu lasema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Blessed and holy is he that has part in the first resurrection. On such the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ, shall reign with him 1,000 years.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now blessed and holy is he that has part in the first resurrection.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Every believer must strive to be resurrected in the first resurrection
Kila muumini lazima ang'ang'ane, apambane ili apate ufufuo wa kwanza kwa kuishi maisha matakatifu.
by living a holy life. Anybody, yani mtu amejichanganya. Anybody who has mixed up his life with holiness
Yeyote aliyejichanganya maisha yake ya utakatifu na mambo mengine
is not resurrectable.
hawezi akafufuliwa tena.
You are very heavy
Wewe ni mzito sana kwa sababu ya uzito wa dhambi.
with the weight of sin. The Bible calls it Weight of sin.
Na Biblia inaita uzito wa dhambi.
It sets you so badly.
Unakuvuta chini.
It affects you. Utabana mlangoni. You cannot go through the door.
Huwezi ukavuka mlangoni pale.
So for you to be able to enter heaven, you must offload every weight of sin.
Kwa hivyo kwako wewe kuweza kuingia mbinguni lazima utoe mizigo yote Toa kila mzigo na umuishie Mungu.
Every burden. Cast them off. And embrace the Lord. Praise the name of Jesus.
Amen.
And we said the second death is the lake of fire.
Na tumesema kwamba mauti ya pili ni ziwa la moto.
If you don't, you are not resurrected in the first resurrection,
Ikiwa utafufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza, hauwezi ukavuka kwenye kifo cha pili.
you cannot escape the second death. And the second death is encountered in the second resurrection.
Na kifo cha pili kitapatikana kwenye mauti.
Those who have rejected Christ will be resurrected in the second resurrection for judgment, for the great white throne.
Wale ambao wamekataa Yesu wakakataa kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi watafufuliwa kwenye ufufuo wa pili, waende wakahukumiwe.
At the judgment of seat of Christ, all the believers will be judged of their deeds and their works.
Katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, waumini watahukumiwa kwa kazi zao walizotenda.
And at the great white throne, all the unbelievers shall be judged according to their works, and they shall be thrown into the lake of fire, which is the second death.
Na kwenye kiti cheupe kitakatifu cha Mungu, wasioamini watahukumiwa kwa dhambi zao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Where are you going to be thrown after judgment?
Wewe utatupwa wapi baada ya hukumu?
Because after the judgment seat of Christ comes
Kwa sababu baada ya hukumu kiti cha Yesu, mbele ya kiti cha Yesu ni umilele.
eternity. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let us live holy lives.
Wacha tuishi maisha matakatifu.
Let us please God in all that we do.
Wacha tumpendezee Mungu kwa kile tufanyacho.
The sixth blessing is found in Revelation chapter 22, verse number 7.
Baraka ya sita, 22, Ufunuo wa Yohana
The Bible says, Behold, I come quickly.
mstari wa 7 yasema, natazama naja upesi.
Blessed is he that keeps the sayings of the prophecy of this book.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Did you hear that?
Umesikia hayo?
Hold whatever you have heard here and keep it.
Shikilia ulicho nacho, ulichokisikia hapa na ukiweke moyoni.
Jesus is coming soon.
Yesu yuaja upesi.
And he promises a blessing to those who keep and obey the teachings of Revelation.
Na anaahidi baraka zake kwa wale ambao wanaweka mafundisho yake.
Reading and hearing the word of God is not enough if not followed by obedience.
Kusoma na kusikia neno la Mungu hakutoshi kama haufuati maneno ya Mungu.
Reading and studying the word of God
Kusoma na kuyasoma kwa undani
is not enough if not followed by obedience.
haitoshi kama haitafuatana na kutii.
Obey God's word.
Tii neno la Mungu.
Obey this word until the end.
Tii maneno haya mpaka mwisho.
The final and the seventh blessing
Ya mwisho na ya saba.
is found in Revelation chapter 22, verse number 14.
Ufunuo 22 mstari wa 14 yasema,
Blessed are they that do his commandments, that they may have right to the tree of life and may enter into the gates, into the city.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 14, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
I love this one. Blessed are they. We are reading verse number 14.
Mstari wa 14,
That do his commandments, and they have right to the tree of life and may enter into the gates into the city.
heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Can we hear another version, please? New International Version.
Blessed are they that do his commandments, that they may have a right to the tree of life, and they may enter in through the gates into the city.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I hope there's somebody who has another version. Who has a version that says, blessed are those who wash their robes? Anybody? Who wash their robes?
Nani ako na tafsiri ambayo inasema hivyo?
Can you read for us that one?
Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the
Can you come forward and read loudly, please?
Njoo hapa mbele usome kwa sauti tafadhali.
And which version is that?
Na tafsiri ni gani hiyo?
You don't even know. Mungu saidia dada yangu ajue Biblia yake.
Okay, verse 14.
Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city.
Amen. Did you hear the condition?
Yes.
Thank you very much. God bless you. That is in International Version, I think. Was it? Is that New International Version?
New King James.
Okay. In other words, if your robes have not been washed, you cannot enter the city.
Kwa maneno mengine, kama nguo zako hazijafuliwa huwezi ukaingia mji huo.
So every one of us here is washed in the blood of Jesus.
Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa ameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
So that means our robes are white.
Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nguo zetu ni nyeupe.
We have authority to enter into the gates of the city.
Tuna ruhusa ya kuingia katika mji huo kwa kupitia milango.
But anyone who has not submitted to the blood of Jesus, to the washing and to the washing by water of the blood,
Lakini yeyote ambaye hajanyenyekea ndani ya hiyo damu kwa kuoshwa na kwa kuoshwa kwa damu na maji, jina la Bwana lisifiwe, hawana ruhusa ya kuingia mji huo.
praise the name of the Lord, they have no authority to enter. Hallelujah. They have no right into the tree of life.
Haleluya. Na wana haki ya mti huo wa uzima.
Cannot even go into the gates of the city.
Hawawezi wakaingia kwenye malango ya mji.
Salvation comes from having one's robes washed in the Lamb's blood.
Wokovu unakuja kwa kupitia kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Did you hear that?
Umesikia maneno haya?
Salvation comes by anyone who has been washed by the blood of the Lamb.
Wokovu unakuja kwa yeyote ambaye anakubali kuoshwa kwa damu ya Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So that is how purity, we receive purification by the blood of Jesus.
Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyotakasika kwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
He is the one who has paid for our redemption.
Yeye ndiye amelipia ukombozi wetu.
Only the blood-washed believers have the right to partake of the tree of life.
Wale ambao wameoshwa kwa damu ya Yesu Kristo ndio watakaopata nafasi ya kula mti wa uzima.
I say that again.
Narudia tena,
Only the blood-washed believer has the right to partake of the tree of life.
wale waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo ndio watakaokula kwenye mti wa uzima.
Na hiyo si mapendeleo. The blood is in Jesus.
Damu imo ndani ya Yesu na damu ni ya Yesu.
It's found in Jesus. If you agree, if you accept Jesus to become your Lord and Savior,
Ukikubali Yesu kuingia ndani ya moyo wako, amen.
hallelujah. You remember what happened in the Garden of Eden. That is when the glory
Unakumbuka kilichotokea kwenye shamba la Edeni.
was taken away by the fall of man.
Utukufu ulichukuliwa kwa kuanguka kwa mwanadamu,
Now, this glory has been restored in Christ Jesus.
na utukufu umeregeshwa kwa kupitia Yesu Kristo.
Jesus is the last Adam.
Yesu ndiye Adamu wa mwisho,
Through him we have received the glory of the tree of life.
na kupitia yeye tumepokea utukufu wa mti wa uzima.
We have access into the tree of life now
Tuna haki ya kuupata mti wa uzima kwa kupitia damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. How many want to be partakers of the fruits?
Ni wangapi wanataka kula kwenye mti wa uzima?
To eat of the tree of life?
Ni wangapi wanataka kula kwenye mti wa uzima?
Let us stand up on our feet.
Hebu tusimame miguuni petu.
If you want to be a partaker of the tree of life,
Ikiwa unataka kuwa mmoja wa kula kwenye mti wa uzima,
the leaves heal.
miti matawi yake yanaponya na matunda yake yanatosheleza, na ni katika ufalme wa Mungu.
The fruits are full of satisfaction. It is in the kingdom of God. God is going to restore the Garden of Eden.
Na Mungu ataenda kuregesha shamba la Edeni.
It is only for the blood-washed believer to partake of the tree of life.
Na ni kwa waumini waliooshwa kwa damu ya Yesu watakaopata kula kwenye mti wa uzima.
Are you ready? Praise the name of the Lord.
Uko tayari?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
Pigia Bwana makofi for the perfect plan of salvation.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Inua mikono juu. Tell Jesus.
Mwambie Yesu,
Say this words after me. Say, Jesus, I want to be a partaker
sema Bwana Yesu, nataka niwe mmoja wa of the tree of life and the fruits thereof.
of the tree of life and the fruits thereof. Thank you for washing me in your blood.
Thank you for washing me in your blood.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
May the Lord bless you.
Amen.
May you be a partaker of every heavenly blessing.
Amen.
Wherever you go and whenever you come back.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Let none of us miss heaven.
Amen.
If you are here and you are not born again,
Ikiwa uko katikati yetu na hujampa Yesu maisha yako,
this is your precious opportunity to surrender.
huu ni wakati wako wa kipekee.
Every head bowed. If you are here and you are not born again,
Kila jicho limefungwa na kila kichwa kimeinamishwa.
this is your opportunity to turn to Jesus.
Uko hapa hujawahi kumpokea Yesu, huu ni wakati wako wa kumgeukia Yesu.
If you are here and you are backslidden,
Uko hapa na uliwahi kurudi nyuma,
Jesus Jesus is calling you back to himself.
Yesu anakuita tena uje kwake.
He is jealous.
Yeye ana wivu.
He does not want to share you with the world.
Hataki akushirikiane wewe na dunia.
Every head bowed
Kila kichwa kimeinamishwa na kila jicho limefungwa.
and every eye closed. I want somebody who was backslidden to raise your hand. I want to pray with you.
Nataka mtu aliyerudi nyuma inue mkono wake, nataka niombe naye.
Don't allow yourself to miss heaven.
Usijiruhusu ukose mbingu.
Jesus wants you to be one among the number.
Yesu anataka uwe katikati ya hesabu.
God wants to restore you. Just raise up your hand if you want to be restored.
Inua tu mkono wako ikiwa unapenda kurejeshwa kwa Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm praying for someone also on Facebook, in the media.
Naomba na mtu ambaye ako kwenye Facebook, wewe umesharudi nyuma.
You are backslidden. Jesus is calling you to himself.
Yesu anakuita leo kwake.
I want to pray with you to be restored.
Nataka niombe nao ukapate kurejeshwa.
Say these words after me. Say, Lord Jesus,
Sema majina haya nyuma yangu.
I have heard your word and I know that I am a sinner.
I have heard your word and I know that I am a sinner.
I have sinned against you.
I have sinned against you.
I ask you, God, to cleanse me, to wash me, and make me as white as snow.
I ask you, God, to cleanse me, wash me, and make me as white as snow.
From today, I choose to follow you, Jesus.
From today, I choose to follow you, Jesus.
Thank you, Lord, for registering my name into the book of life.
Thank you, Lord, for registering my name into the book of life.
From today, I will serve you.
From today, I will serve you.
In Jesus' name, I am saved.
In Jesus' name, I am saved.
Amen and amen. May God bless you.
Amen and amen.
God bless you. The choice that you have made is an eternal choice.
God bless.
The Lord will never leave you nor forsake you. God bless you.
Amen. Shalom, shalom. Wale wanaotutazama kwenye mtandao wa Facebook, tungependa tukapate kuwaambia shalom kama kanisa. Kwa hivyo naomba kamera iwaangalie kanisa, tuambie wapendwa wetu wanaotuangalia kwenye mitandao ya Facebook, shalom. Shalom mara tatu. Shalom, shalom, shalom.